Wanaodate sasa kwa ajili ya pesa.
Kila mtu anadate kwa sababu ya pesa.
So you mean hata wewe unadate kwa ajili ya pesa?
Yeah. Kwa sababu gani? Ngoja nikwambie.
Yeah.
Pesa inakuwa yani inakuwa sio kama kipaumbele kwangu mimi. Ila tena inaweza ikawa ni kipaumbele kwa sababu kila mtu anapenda maisha mazuri. Kwa hiyo, wait, slow down.
So, okay, okay. Let me give you a chance to explain, okay? It's okay, it's okay. Hi everyone, this is episode 10 for the Great Podcast. Today upo na your host Solanki na leo tupo with our new guest Miss Amor. Miss Amor is one of the best businesswoman ambao wapo more concerned na issues za biashara mbalimbali. Amor, welcome to the podcast.
Thank you. My name is Susan Makule, popularly known as Amor. Mimi ni mfanyabiashara, pia ni mwanafunzi.
Okay, you're welcome to the podcast. Amor, tunaweza tukapata story behind ilikuwaje mpaka ukaanza kufanya biashara au ni kitu gani kilikupelekea mpaka ukaanza kufanya biashara?
Story behind au kilichonipelekea mimi ni kwa sababu ya kwanza kabisa sipendi kuajiriwa, yani tunapenda kujitegemea.
Unapenda kujitegemea. So hata wazazi wako hupendi kuwategemea?
Kuna muda unataka support.
Sometimes, okay.
At least nitaomba ushauri kwao au nitawaambia kitu fulani na fulani watanielekeza. Vitu kama hivyo.
So unaposema unapenda kujitegemea, what do you mean? Like being independent au ni vipi?
As kwa my age naweza nikasema napenda, ila kwa muda mwingine sipendi kwa sababu ya I'm still under parents. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo hata kama ningekuwa na willing ila wazazi wangu wasingeweza kuniruhusu.
Okay. Na business gani ambao wewe unajihusisha nayo this time?
Actually mimi ninahusika na mambo ya fashion and beauty.
Fashion and beauty.
Ambapo kwenye fashion niko kwenye mambo ya innerwears na shoes. Alafu kwenye mambo ya beauty ndo kuna accessories, perfume. Yeah.
Okay. So uko na your own products au unauza products za watu wengine au just unachukua products za aina yote yote just?
Kwenye fashion nachukua product za mtu. Tuseme kwenye, yani kwa sababu ni nguo na viatu, kwa hiyo natoa product kwa watu. Ila kwenye mambo ya beauty, perfume na brand name yangu.
Oh, your brand name.
Yeah.
Wow. Brand name yako ni ipi?
Amor Fragrance.
Ah, Amor Fragrance. So, kwa hiyo ndo your branding product yako.
Ndio.
Imeanza mwaka gani?
Hiyo brand ya perfume imeanza mwaka huu.
Mwaka huu. Okay, na how did the business doing right now?
Namshukuru Mungu inaendelea vizuri.
Inaendelea vizuri. Okay. Hivi ishawahi kufika wakati ukaona like unatamani kuacha biashara au ishawahi kufika wakati ambao ulitamani kabisa ukata tamaa kabisa ya kufanya biashara?
Kukata tamaa kupo, ila kwangu mimi, yeah, mara nyingi tu.
Ishawahi kufika. Ilikuwaje mpaka ukaamua kukata tamaa?
Sikuamua kukata tamaa, ila nilikuwa naelekea kukata tamaa.
Na what's the reason behind?
The reason behind inakujaga ni supportive. Wale watu ambao nilikuwa nawategemea kipindi kile naanza wanisupport. They did not.
They did not.
Ikanivunja moyo. Alafu muda huo ukiangalia I was broke. Kana kwamba like nina idea alafu sina mtu wa kunisupport kwamba fanya hichi na hichi na hichi au anza hapa, cause like basi.
Okay, so sorry. So watu ambao walikuwa wakusupport, you mean by your parents au ni watu gani ambao?
I can say both parents, marafiki, yeah.
Okay. So do you think those people right now are wamekuwa supportive kwako?
I can say kind of yes, lakini within years kuna no, kwa sababu wale niliwategemea sio, ila wameibuka wengine. Umeelewa?
Okay. Kwa ulikuwa na watu ambao ulikuwa unategemea ila wale walitoka kabisa. So now una watu wengine.
Yeah.
Okay.
Unajua kuna msemo mmoja hivi wanasema, sio msemo actually, ni mambo ya nilisikia kanisani, walikuwa wanasema kwamba omba Mungu wakuinulie watu sahihi katika maisha yako. Kwa sababu kupitia watu sahihi kitu tulikuwa nakitegemea for a long period of time, tuseme kwa mfano for 10 years, Unaweza ukakipata for a one day. And that I see right now.
Okay, wow. Ya, hivi ni skill gani ambayo huwa unaitumia zaidi katika issue yako ya biashara?
Mimi skills zangu mimi mara nyingi ziko naweza nika classify kama tatu au mbili. Kuna communication skills, kuna marketing, alafu kuna hii kitu inaitwa financial.
Issue ya communication. How can you convince me maybe Amor, unataka ni convince ninunue Amor Fragments. Unaniconvince vipi ili niweze kupata hiyo product yako?
Kwenye kuconvince wewe inakuwa ni kwanza watu wengi hawajui yani hawajui wanataka nini na kwa nini wanakitaka hicho kitu. Unaelewa? Kwa hiyo unaweza kuja kwangu unataka perfume, hujui perfume gani unaitaka, na pia usijue aina ya perfume unaitaka.
Okay. So what you mean ni kwamba mimi nataka maneno sasa. Leo Solanki nimekuja dukani kwako. Because how unanikaribisha vipi mimi mteja kwanza ni just feel comfortable?
Kwanza nataka uwe charming. Yaani hata kama nimegombana nyumbani.
Okay, just tell an example like how ndo nimekuja mimi ndo client wako.
Nataka ni practice.
Yeah.
Okay. Karibu za kwako, karibu tukuhudumie.
Okay. Asante.
Here we are, tunauza perfume, perfume nzuri, perfume za mafuta. Hii inakaa muda mrefu mwilini mwako.
Okay, hivi waga yale maneno ya mpenzi, sijui baba, sijui nini, why do you use those words?
Kwa sababu tunaamini kila mtu anapendwa kujaliwa. Kwa hiyo huwezi kunijali mimi kwa kupitia eti we mkaka njoo hapa.
Kwa lazima utumie.
Maneno kaka, karibu.
Ah, with this style I said nitakuwa client wako wa kila siku sasa.
Karibu.
Yeah. Okay, kuna kitu kimoja ambacho huwa mimi kinanifanya nijiulize maswali mengi sana. Mtu unajisikia vipi kwamba at this point nimekuwa successful?
Matokeo.
Matokeo. So to your side, je, unajiona tayari upo successful?
Yeah.
Kwa kutokana na matokeo.
Watu waliokuzunguka. Kwangu mimi hata kama sio 100%, ila kuna asilimia ambao hata nikikaa chini nikatulia siku moja nikasema hapa hata sijaingiza hela, hata sijapost chochote, I feel like at least I'm proud.
Okay, kwa hiyo success kwako ikoje?
Success kwangu ni kile nilichokuwa nakihitaji kimefikia hatua ambao at least kitanipa moyo, sitachukua tena ni muda mrefu kitimie.
Okay, that's good. Okay, shifting from there, hivi ushawahi kuachilia kitu chochote kwenye mahusiano ili upate amani?
Ndio.
Ni kitu gani?
Sasa unataka ni classify kwa aina moja au ni specific kwa kikundi kikundi?
Kwa aina moja tuseme bana, this thing mimi na nimekiacha because kilikuwa hakiniletei peace kabisa. Kwa nimekiacha ili nipate amani.
Spying.
Spying, kufuatiliana. Ila to me that thing mi naona iko sawa.
Kila mtu ana kitu kizuri au kibaya kwa jinsi anavyokiona yeye. Kwa hiyo kwangu mimi spying.
Why spying kwako imekuwa a very negative thing kwako?
Spying inaweza ikawa mara mbili. Kuna spy kupitia watu kumjua mtu fulani, au kuspy kupitia huyo huyo mtu kumjua vitu vyake.
Kwa hupendi zote mbili. Na what if kwamba mtu akiwa anakuspy wewe?
Ni spy mimi kama mimi, spy mimi kupitia watu. Yaani njoo kwangu nichunguze mimi mwenyewe.
It's so it's okay, it means it's okay with you.
Yeah?
It means it's okay with you.
Yeah.
Okay, je, ni jambo gani hapo nyuma ulikuwa unakiamini sana kwenye mahusiano lakini for this time hukiamini tena?
Cha kwanza nilikuwa naamini mtu akikupenda na kujali. Right now naona hata kujaliwa nako unaweza usije ukawa unapendwa.
Mtu akikupenda na kujali, alafu then this time unasema
Unaweza ukajaliwa lakini mtu asikupende.
Ni confused. How comes mtu unajaliwa alafu usipendwe?
Unajua kumsikia mtu anakwambia, akamuuliza, "Kwa nini Solanke unamjali Amor?" "Ah, namuonea huruma yule." Yaani kwamba you're not doing for a willing, ila ni kwa sababu ya mimi nimekaa kinyonge nyonge ndo unafanya hicho kitu.
Okay. To my side naona ni kweli because unaweza ukampenda mtu, ukamjali mtu, ila usimpende. No, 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 this is confusing.
Tofauti unakuja hivi kwa sisi girls na nyie wanaume, can't say boys, lakini wanaume mna ile kitu like mwanaume nyie ni waoga kuexpress kwamba mimi unanipenda mimi, ila nyie kukea kwenu kutani express mimi, umeelewa? Sisi tunaweza kukwambia nakupenda na nisikujali, na ikatokea nimekujali, nitakuonesha kwa sababu tu unatia huruma kwa sababu umeelewa?
Okay.
Kwa hiyo nitakuwa like yani, kwa nini uko na shame? Ah, anasumbua. Kwa acha tu nimpe tu vibe lake kwa sababu ana hela. Umeelewa? Kwa hiyo nitakuwa nafanya kujali kwa sababu ya namuonea huruma tu, anateseka teseka afu hana pa kwenda.
No comment on that. Je, unadhani wanawake ambao wana date kwa sababu ya pesa wanatumika?
No. Everyone ana standard zake. Kwa hiyo kila mtu anatumika kwa njia yake.
Wanaodate sasa kwa ajili ya pesa.
Kila mtu anadate kwa sababu ya pesa.
So you mean hata wewe unadate kwa ajili ya pesa?
Yeah. Kwa sababu gani? Ngoja nikwambie.
Yeah.
Pesa inakuwa soka, yani inakuwa sio kama kipaumbele kwangu mimi, ila tena inaweza ikawa ni kipaumbele kwa sababu kila mtu anapenda maisha mazuri. Kwa hiyo wait, slow down.
So okay, okay. Let me give you a chance to explain. Okay, it's okay, it's okay.
Nikisema mimi na date kwa sababu ya pesa, ila at the same time nampenda huyo naye date naye, sitaweka, yani nitakuwa niko 50-50. Upendo, pesa. Kwenye upendo pataibua kwamba like sisi ni anipi hela, kwa I should fight, au tunaweza kama sio mimi basi both of us tuta fight ili tufanyeje, tufanikiwe, si ndio? Ila yule ambao, I mean, sasa si nichukulie mtu mwingine, si nichukulie mimi kwamba like ana yani yeye kwake ni kipaumbele, I mean hela kwake ni kipaumbele. Yako njia mbili, utumikaji wake unaweza ukawa kwamba I give you give like a business, au mimi siwezi nikadate poor. Bado hujanielewa.
Of course, I get your point. Ila what I stand for ni kwamba umesema kwamba still pesa inahitajika kwenye mahusiano, si ndio?
Yeah.
Amor, umekuja kudate na mwanaume ambaye uwezo wake yeye ni kukupa 1K, au unakuta 1K hana kabisa, akupa bando la 1,000. Hivi huyu mtu unamclarify na pesa au hana pesa?
Kuna huyu mdada anaitwa Nice Mama.
No.
Ngoja.
Wait first. Mimi nipo katika your point, wewe kama wewe. You as you. Clarify yourself.
Rudia.
Una date na mtu ana uwezo wake ni 1,000. Na hiyo 1,000 nyingi siku nyingine hakupi, hana bando la 1,000, hawezi kukupa. Je, huyo mtu unamqualify ana pesa au hana pesa?
Anayo.
Anayo? Yo.
Kila mtu anaweza kupa, yani kila mtu ana hela.
Mm-mm. You ain't real this time.
Wait.
You ain't real.
Ngoja.
Why? Because umesema una date kwa ajili ya pesa. Huwezi kuniambia kijana mwenye 1K uwezo wake 1K ana pesa.
Ngoja, ngoja, ngoja nikwambie. Kila mtu ana hela. And as long as sio kiwete una hela.
Okay.
Kwa hiyo it's like
That point, as long as sio kiwete lakini ana hela, anakuwaje na hela? Kwamba
unatafuta, unafanya kazi.
so it means huwezi kudate na mtu ambaye anasoma.
Wewe unataka ukakae tu.
Huwezi kudate na mtu ambaye anasoma au hana kipato kinachomuingizia kitu chochote.
Anasoma na hela. Yaani mimi naamini kwamba kila mtu ana hela.
Okay. Okay.
As long, I mean, unless anaumwa au unless ni tuseme mpungufu.
Okay, sawa. Swali langu nyingine, hivi unadhani for the first date mwanaume asking for sex, is it okay?
Upande wangu mimi it's ina turn off.
A turn off. Call it's a red flag.
Yeah.
Kwako huwezi kabisa.
Umenichukulia chukuliaje?
First date unaomba sex. To my side, I think it's okay.
Kwa sasa hivi No, ngoja nikwambie kitu.
No, sio kwa sasa hivi.
Kila mtu, nikwambie, kila mtu ana standard zake. Kwa hiyo unakuta ni mtu ameshazoea kwamba dating zake zote kwamba ni kila first dating ni chapo.
Okay, tuseme Amor, tupo kwa Amor.
Kwa hiyo
Hataki kuongelea watu wengine. It's just me and you. Toa katika mtazamo wako wewe hapo. Sex for the first date. It's okay. No. Why?
Naona kama uko kimwili zaidi.
So for how long maybe unaweza kumkubalia mtu aweze kupata sex from you?
Sex haina muda. Trust me. Inakujaga ni pale nikiwa na willing zangu.
So Okay, it means hata for the first date unaweza kukaa na willing ukampa, si ndio?
Yeah.
So it means it's okay.
Ila mimi kwangu it's not okay kwa sababu sinaga hiyo willing, kwa sababu ni, ngoja nikwambie, niko hivi. Sijitetei. And I'm not brag. Ni kwamba like first dating ni wewe mimi, yani sikujuana kuongea au kufanya kitu moja mbili.
Mshafahamiana kipindi mmekutana kwenye simu, mshaongea calls kibao. Ndo
Unasema ile first dating a person to person.
Yeah.
Pale unikule. Nitaamua mimi mwenyewe.
Okay. Okay. Hivi ni jambo gani maybe unadhani wanaume unabidi wakibadilishe kwenye mahusiano? Tena hasa hasa wanaume wa Afrika hawa. Especially in Tanzania. Mindset gani wao waibadilishe wanapokuwa wanaingia kwenye mahusiano?
Miwili. Cha kwanza ni all the girls are the same. Afu cha pili, kila mwanamke anapenda pesa.
All girls are the same. Hivi hiyo kitu ni kwamba it's not okay.
Yeah. Ndio maana tuna Ashura, tuna Amina, tuna Suzana.
To my side mimi naona ni kweli all girls are the same. Do you understand mtu anakuambia all girls are the same?
Labda kijinsia. Kweli, labda kijinsia.
Okay, for you mnaposema all men are the same, all men are dogs.
Kwa sababu umepita na mambwa huyo huyo bulldog mmoja.
Okay, so kwamba na wewe unakataa ile kauli kwamba all men are dogs.
Yeah, nakataa. 100%.
Kwa sababu anasema hivyo ni
Japo mimi nishakuwa wa kwanza kabisa kuchochea all men are the same.
Ila what changed you mpaka wakatoa hiyo mindset sasa?
Let me quote. Kuna mtumishi alisema nini, unachokiwaza ndicho kitakacho kuzunguka katika maisha yako. Kana kwamba mi nasema Solanke tumedate ukanipiga tranka. Nakuja kusema wanaume wote ni mbwa. Na inabaki na ile ile. Kwa hata kama akaja mwingine, tuseme akaja Ashim. Akija Ashim, nabaki na ile script. Kwa kuna vitu atakuwa ananifanyia inavirelate na vyako. Umeona? Kwa naenda na ile ile chain. Ila you should break the chain. Yaani unatakiwa uachilie mambo ya wewe nisimpelekee Ashim.
Okay, get your point. So you need wanaume wabadilishe ile mindset kwamba girls are the same. Ila na hiyo kupenda pesa, ni kweli wanawake wanapenda pesa.
Every girl is expensive.
So why unasema hiyo mindset tuitoe?
Tuitoe kwa sababu gani? Wewe ukija kwangu jabisa, yani sijabisa. Unatakiwa ujue kabisa kwamba like I'm expensive.
Okay.
Kwa mimi hela lazima utanihudumia. Usinihudumie eti huyu ni Ashura amekaa kisiwa amevaa dera unihudumie 100 100. No.
Kwa unaamini una maana kwamba before huja date na mtu fulani you need to kumwangalia yule mtu yupo katika levels gani, si ndio?
Eh, nihudumie.
Okay, Amor kama Amor, what's your levels?
My levels. Hi.
Hi. So it mean you're expensive.
Yes, I am.
No comment. No comment. Okay. By finishing, Amor, jambo gani ambalo unaweza kuwashauri wadada, unaweza kushauri vijana ambao walitamani kufanya biashara au ambao washakata tamaa, as kama ulivyosema ulishai kuwahi kukata tamaa. So kukata, I mean ulikuwa katika step. Say ni kitu gani ambacho wazingatie ili watu wale wa keep pushing katika vitu vyao, waendelee kupambana na waendelee kufanya business zao?
Kwanza kabisa kwa cha kwanza ni
Tambua.
Alafu confidence.
Confidence.
Then kujua ni una yani malengo.
Malengo. Ambapo kwenye kujitambua tuna stand by nini?
Kujitambua, wengi wanakosea kujitambua kwamba nikishajijua mi ni jina, rafiki yangu ni fulani, naishi kwa fulani, unajitambua. Wakati deep down kujitambua ni kwamba like kujitambua sio miaka. Kujitambua ni kama tunaweza tukasema ni yani nikishainuka nikajikubali who I am, nikajua nachokitaka, then hapo ni stage ya kujitambua.
Okay. Na confidence?
Confidence ni kwamba like chukulia mfano mimi. Kipindi naanza biashara nilikuwa naogopa. Like how comes mimi naposti mtandaoni niko sehemu fulani, watu wanajua mimi maisha yangu ni fulani, teme mitandao. Alafu kesho na kesho kutwa wanione barabarani nauza bra.
Okay.
Kwa I was like, mimi nitakaa nisimame mimi kama mimi. Then I was like, anyways, kila mtu ana fight. Kwa I stand me as me. Nikasema kupitia watu wanaonisupport, yani kwamba like nikipost chochote wata comment, wata like. Hao hao wacha waone changes. Kwa I was like, acha itakavyokuwa wanione, ila si yangu, faida si yangu. Then I was like,
Thank you very much for the advice. Of course everyone should have confidence ya kitu anachokifanya guys. Kwa sababu leo hii unapokuwa na confidence itakufanya pia ujipush zaidi.
yeah.
Kama ulivyosema, kuna mtu anaogopa kwenda kusema nisimame barabarani nifanye biashara ya kuuza matunda, as long as anaona yeye ni bisho au ni vipi. I think you need to stand at your side kwamba
Yeah.
no, leo Amor najua hata utaogopa kufanya biashara ya matunda because utaonekana yule mdada ana slay.
Yeah, mimi sasa hivi hata ukikutana kwenye daladala nakuwa inatoka nini? Wala wanapigaga hivi. Sijui Manzese, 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 wanatoka nini? Makonda, konda zen. Wewe ingia, mpe change, bati. Maana kesho na kesho kutwa unaweza kujiajiri, unaweza kujiajiri.
Kuna situation moja bwana Maestro nimeiona inaitwa hovering.
Kwa kesho na kesho kutwa mimi nitajenga nyumba, naweza kusema kwamba nianze kujificha ficha kwa sababu hapo hamna mtu anayepata hela au anayoingiza hela.
Hii inaitwa hovering. Anakuambia baada ya kukuacha anakutafuta tena kwa ahadi au huruma. Hii ushawahi kuiona hii?
Pata hela kila siku.
Hiyo haijanikuta hiyo.
Sema kondakta,
Hii tunao wanaume.
madereva bajaji, oyo.
Yaani ukishamwacha mtoto wa watu
Mm.
They get a lot sana.
Kwa it means wale watu wanapata hela sana. Bana, unajua tukirudiana mimi nitakufanyia kitu fulani.
Nikikwambia yeah, kuliko mimi.
Niliteleza bahati mbaya, sasa nikateleza mara ya pili.
Tutaunganisha sub zetu, tutazilinki.
Ah, hao waku.